Ni eneo la kijiji cha Imalutwa, tarafa ya Mazombe, wilaya ya Kilolo, ambapo kumetokea tukio la ajali kati ya gari ambalo namba T 562 EBK aina ya Fuso minibus ambayo inafanya safari zake kutoka Ilula kuelekea Njombe. Hapa ilikuwa ikitokea eneo la Ilula kwenda Njombe, ikiendeshwa na dereva anayeitwa Akan Andrew Mpagile, miaka 45, Mbena, ambaye amefariki dunia katika tukio la ajali. Lakini imegonga nyuma ya lori ambalo linaonekana hapa, ambalo lilikuwa limesimama barabarani likiwa limepata hitilafu, ambalo ni namba T 857 ZV ikiwa na tela namba T 460 EAM aina ya Howo, ambalo kama inavyoonekana hapa, huyu dereva wa lori hakuchukua tahadhari, hakuweka alama zozote. Ina maana huyu mwenye basi naye amekuja akiwa bila kuchukua tahadhari, akiwa mwendo kasi. Tunavyosadiki ni kwamba uzembe wa dereva huyu wa mwenye hili basi umesababisha ajali, lakini kimsingi watu watatu wamefariki, lakini kuna watu ambao ni majeruhi kama sita. Kwa hiyo hii ni kwa sababu madereva ambao hawazingatii sheria za usalama barabarani, anaendesha gari mwendo kasi akiwa na abiria, na muda ilikuwa ni mapambazuko saa 12 kamili asubuhi, ambapo anaiona barabara vizuri. Yawezekana labda alipata kipingamizi kule upande wa kulia, inasemekana kuna lori ilikuwa inakuja mbele yake, katika kutaka kukwepa kurudi upande wa kushoto ambapo kuna lori hili, ndipo aliligonga lori hili na kusababisha hayo madhara ya magari yote mawili pamoja na vifo vya watu watatu pamoja na majeruhi sita. Tunatoa elimu kila siku madereva wanaotumia barabara zetu hizi, magari ya abiria, magari madogo, magari ya mizigo, kwamba unapopata hitilafu ya gari basi kama ni